Hongera sana kwa wale wote ambao wanashirikiana na mimi kwa njia moja ama nyingine, wale wote ambao wamechukua sana, wanachukua muda wao vizuri kwa kukaa kwa kutulia, lakini kuhakikisha kwamba Boss TV ndio channel ambao wanaitizama, lakini Hustle Bora ndio kipindi ambacho pia wanakitizama. Mimi nimekuambia naitwa Kaka Issa kama kawaida, sijabadilika. Kiniita Baharia Mpambanaji itakuwa fresh. So nataka tuendelee ambao kuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikukumbushe tena Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Lakini pia ukihisi kwamba unataka kuniuliza chochote nimwambie Joel, Noel, itakuwa ni vizuri sana kwa sababu hii kitu ambacho tunakifanya kwa ajili yake. Unajua tuendelee kutizama hichi kitu ambacho tunataka kuongelea. Tumefika katika ile awamu nyingine ambayo mimi nahisi kwamba kidogo inanifurahisha kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka nivijue. Najua pia wewe ukivisikia utakuwa unashangaa. Najua wanaume tutashajua kwamba wanaume sisi tunakaa tu hivyo hivyo kibaharia kama tunavyosema, lakini usipokijua kwamba ni kuna vitu ambavyo wanaume pia huwa wanavifanya. So sijui kama hii pia ni kitu kimoja kile cha mwanaume kuja kutengenezwa, ni kitu kati ya zile vitu ambazo wanaume wanafanya ama hawafanyi, lakini yote 9 10 utaenda kuyasikia kwa Noel akikuelezea. Je, hapa anapofanya kazi wanaume wanakuja, na kama wanakuja, je, inakuwaje? Unajua sasa anahusika sana na wanawake, lakini pia kumbe kuna wanaume pia urembo unahusika pakubwa. So hizo ni vitu ambavyo tutaenda kuvisikia. So nataka nikukumbushe kwamba kwenye mitandao ya kijamii kama vile nilivyokuwa nimekuambia, Facebook, Twitter, Instagram @BossTV, lakini mimi naitwa Kaka Issa. So Hustle kwa Bora, lazima uendelee kunifuatilia kama kawaida. Sasa waje wangapi unawashughulikia na hapa ni
Ade, ina depend, nikwambia huwezi guarantee yourself to maybe leo lazima nipate watu wa 10 ama nini, unajua ina depend na siku. Lakini pia wakikuja na nashughulikia wengi.
Kuna wale customer ambao wanasumbua sana. Hivi ni tabia gani huwa inakuudhi kwenye hao customer wako wanaokuja?
Yaani hiyo ni lazima, kila biashara lazima ukutane na clients ambayo wanasumbua. Lakini lazima
Hivi ngoja, katika huko kusumbua, kwa upande gani sana huwa wanakusumbua?
upande gani? Maybe mtu amekuja na short nails, eh? Na amekuja na picha kwa phone, eh? Anataka umtolee nail exactly kama hiyo ya phone iko. No, most unapata ile wamebandika au wameweka stick on ama ni acrylic ama ni gum gel. So maybe kumexplainia ni hii itawezekana kwa kucha zako, eh?
Lakini yeye anaona bado
Ataona zifo jo, anataka kuambia nikubandike kucha ama nikuwekee kitu kingine ambayo nikifanya itatoka hivyo. Anataka nimwekee kwa kucha zangu na anataka itoke hivyo. Umeona hiyo headache. Utapata hajaridhika, unaona? Anataka kucha zake ni fupi, na anataka kitu ambayo design ambayo iwezi ingia kwa kucha fupi.
anataka zile.
Yeah.
Kwa hivyo pia kunaenda na design ya kucha vile ziko.
Yeah, like mostly hizi kitu wanaita ombre ile ya kumix hizi rangi mbili, huwezi weka kwa kucha fupi. Huwezi. Huwezi weka kwa kucha fupi kabisa. Mostly wana kucha fupi mostly ni namwekea tu plain color. Maybe nataka kumwekea kwa kidole, kila kidole different color fine, lakini hizi kuweka makucha mbili mbili hizi mambo nyingi, yani kufanya ma decoration nyingi kwa kucha fupi itaingia kabisa.
Vitu gani huwa unazingatia kabla uweke mtu kucha?
Aha, kuweka mtu kama nabandika ama kwanza napea na client yenyewe.
Na hiyo kubandika kucha.
So mtu kama the same usinibandike kucha utambandika. So ina depend kwanza na client amekuja kuambia, aha, mimi nataka niwekee stick on. So utamwekea vile anataka. Unajua client is the boss. So na maybe amekuja nataka, mimi nataka tips, mimi nataka acrylic, mimi nataka gum gel, unamfanyia vile anataka. So usiseme ai kucha yake itaingia, lazima find a way. Akisema nataka acrylic kwa kucha yangu ndogo, lazima find way or make sure umefanyia kile anataka. Unaona?
Kuna wale labda pengine mtu tuseme kucha zake kidogo kama ndio ni ndefu.
Aha.
Kwa sababu kuna design tofauti tofauti. Mwanzo nataka unielezee katika hizo design tofauti tofauti za kucha. Kuna kama design ngapi za kucha?
Just design kama hizo wanaita hii kumix ni rangi mbili mbili kwa ombre. So hii iko common sana nowadays. Na iko tu design moja. Kucha ni kuplay tu nazo, maybe unaweza weka, unaweza yani iko tu design moja vile mtu amekuja maybe mwekee stickers. Iko vitu kama hizi, maybe hii ni beads, lazima maybe umwekee hivyo. Just kuplay na nail, eh? Mtu anataka whereby mtu ataridhika pia akiona anapendeza.
Lakini tukiwa anza kufanya kazi, unahisi ni kwamba ni design gani watu wengi wanaipenda sana? Wanawake wakija mara nyingi wanasema hii ndio.
Hii ombre hii kumix rangi mbili hii. Ya kwa kucha moja.
Ni kwa sababu ya bei ndio iko rahisi ama ni kwa sababu ya design yenyewe vile iko?
Si bei iko rahisi. Design yenyewe vile iko, so watu wanapenda. Yeah, saa zingine inatoka kupendeza. Yeah.
Kuna mtu labda ametamani kufanya kitu kama hichi anachokifanya, lakini anahisi ni kwamba hii ni kazi ya wanawake, kama vile tunavyoelewa watu wanafikiria ni kazi ya wanawake. Wewe unaweza mwambiaje?
Nowadays hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Unajua kwanza ukienda kwa mjengo pia utapata wanawake. Na nowadays unafanya kitu ambayo umeona inakufaa, eh? Hiyo ambayo unaona itakufaa, itakuletea by the end of the day uko na something kwa mfuko. Yeah, hakuna haja ndio uchague job. Kenya sasa ya kuchagua kazi. Chagua kazi, uta end up hapo kama watu wa kuombaomba. Yeah.
So hii lazima uwe umesomea ama unaweza una uwezo wa kufundisha mtu?
Si la mimi naweza fundisha mtu until ajue.
Ama hiyo ni njia moja ya usumbufu wenye wako nayo.
Unajua client lazima aridhike.
Kwa sababu watu tunaelewa kule wanasumbua.
Na client lazima aridhike. Yeah.
Hivi kama umetengeza mtu namna hiyo alafu anakuambia bado, anaona bado, na wewe unajua kwamba hichi kitu nilichokifanya kimekamilika. Alafu mtu anakuambia bado bado tu, wewe unamwambiaje ama wewe unafanyaje?
Yeah, lazima utengeneze vile anataka kwa sababu client ndio mfalme bana.
Yaani unajua wazi kabisa hapa hichi kitu ambacho nimekifanya, ama unaona kabisa hapa katika vile ubora wangu inafaa kwa hivi. Lakini anakuambia labda upande wake anahisi kwamba si.
Lazima utengeneze vile anataka. Akisema hapo hujafanya vizuri, fanya hivi, lazima kwa sababu yana.
Lakini anapotoka pale nje unajua sasa kuna watu watamuona, labda pengine kwenye ufahamu ataona labda hapa kuna kitu ambacho kimekosekana.
Okay, hiyo pia ndio challenge. Utapata mtu umemexplainia hii itamatch na wewe, ana insist mwekee, niwekee hii tu. So kila kutana mtu kule nje, nani amekuwekea hii, niweka kwa Noel. Ah, sasa hii inakaaje hivi, umeona? Na yeye ndiye ameinsist. So pia ukikosa kumwekea vile anataka pia atatoka kama ameudhika, umeona? Lakini iko wengine wanaelewa, ukishamuexplainia hii itaingia hivi, eh? Anasema yeah, unaweza fanya vile, muone itatoka vizuri. So anakuachia hiyo option. So hapo unaweza fanya kitu ambayo unajua itatoka nayo poa. Lakini iko wengine hawawezi kubali. Iko ina depend tu na client, attitude ya mtu.
Hiyo ni kati ya zile changamoto ambazo unazipitia.
Yeah, hizo ni changamoto
Hebu tuelezee changamoto za kazi sana. Ikiwa hiyo ambayo umetuelezea ni moja ile changamoto ambayo umepitia.
za kazi. Mostly ni nini, bado sijafikia mahali nataka, umeona? Changamoto kubwa ni finance, yani okay. Hela, umeona? Ku expand business. So hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa sababu nilikuwa nasema maybe by 2 years nitapata nimefika place kama hii, eh? Nitapata thing imeenda upside down. So hiyo ni changamoto kubwa sana.
So sasa hivi unahitaji kama mtaji wa pesa ngapi? Yaani sasa hivi mimi nikisema sasa nataka kukabidhi pesa, pesa ngapi?
Vile nifanye vile nataka kila kitu ambayo iko kwa akili yangu. Nataka pesa nyingi. Nataka pesa nyingi.
Nyingi kama pesa ngapi?
Nataka kama maybe 1M huko 1.5, unaona? Kwa sababu nilikuwa na hela ni buy iko zile mashini zingine za kuosha mguu, hii ina cost like 300,000 moja. Kwa hiyo ukikuwa nazo kama mbili, hiyo ni 600, hiyo 1M ndio hii inaisha. Bado hujabuy hii nikae kama tano hivi, hiyo ni 50 50, hiyo ni 200,000 down. Hiyo ni 1M ndio hii inaisha. Aha, bado huja decorate place ikuwe smart, eh? Bado hujabuy hizi vitu. I think hata 1.5 ama 2. Yeah.
Hiyo itakuwa imekutoshea kabisa.
Yeah, mostly 2 tu hapo nimetosheka kabisa. Hiyo itafanya kila kitu nataka.
Kwa hivyo mtu akitaka kusema sasa nataka kumsaidia Noel, anataka na hela mita 2. Tunasema mita 2.
Okay, siwezi limit mtu, anaweza try, siwezi limit mtu. Yeah. Lakini ndio nasema maybe ni vile na mimi nataka nipate ndio nimeridhika sasa hapa, ha? Yeah. Sasa maybe mita 2 hivi. Hiyo sasa nafanya kila kitu, nitengeneze salon ikuwe smart, eh? Nitengeneze maybe niweke massage parlor, umeona? Niweke place ya makeup. Eh? Unajua urembo iko na vitu mob sana. Hii just some part of it. This is just a nail technique, eh? Bado iko mambo ya uso hizo ma therapy ya.
Ya uso hiyo kuna facials ni hiyo pia nataka specific place, iko massage nataka some cool place. Ya massage bed, vitu mob. Yeah.
Kwa nini mtu asiende kwa mtu mwingine aje kwa Noel?
Ina depend tu vile una treat clients wako. Ile client ina depend vile unamtreat. Iko places mob wanatengeneza nails. Lakini utapata vile nimekuja hapa nimemtreat si vile ataenda kule vile. Unajua client wana way. Leo ako kwangu na usiwahi harakisha kusema client mimi ndio niko bora zaidi, usiwahi.
Mimi nataka uniambie kile kitu ambacho uko nacho special ambacho unahisi kwamba hata mtu akienda kwa mtu mwingine anaweza kukikosa.
Anaweza kukosa. Hapo siwezi sema. Hapo siwezi. I think it's just the way I just vile na treat tu clients wangu.
Unajua kama vile umesema ni nyingi, umesema ni nyingi na ni ukweli ni nyingi. Lakini ile mtu mpaka aseme kwamba mimi kwa Noel ndio mahali peke yake naweza kutengenezwa kucha.
Vile na treat tu clients wako, kwa sababu wewe unaweza kuwa unajua kutengeneza kucha kunishinda, eh? Na uko na kila kitu. Unajua iko watu wako na big capital, umeona? Amebuy vitu poa poa, umeona? Hakuna kila kitu, lakini attitude ambayo ako nayo vile ana treat clients. Tupata client, sema siwezi rudi kule. So mimi na hizi vitu zangu kidogo, mtu atakuja hapa nimuongeleshe vizuri, nimtreat, nishamtengeneza, nimpanguzie kiatu vizuri, umeona? Sasa atapata teja sema anarudi kule, unaona?
Kwa hivyo service yako inafanya ni nzuri.
Yeah, ni service, mostly ni service.
Wewe unahisi watu wengi wanafeli wapi katika hizi biashara?
Mostly. Ina depend, maybe tamaa, umeona? Mostly tamaa utapata mtu anaenda kubuy poor quality. Hii kitu iko hata ya 500. Utapata ameenda kubuy maybe ya bei rahisi, pata amekuja na tapaka mtu na expire, utapata amepaka leo kesho imetoka yote. Umeona? So hiyo ni tamaa. So imagine mtu amekuletea hapa 500 yake, umemtengeneza hii that application peke yake kama hujaweka anything else. Hiyo umekuja tu kwa hiyo normal nail, nimefile tu, nimekuacha kidogo, nimepaka kwa hiyo normal nail, unalipa 500. Alafu less than one week ibambuke itoke zote. Utarudi tena hapo? Utarudi, umeona? So
Noel tunamtambua kama mtu anahusika na urembo.
uh-huh.
Kitu gani kingine ambacho watu hawakijui kutokana kwa Noel, lakini sasa natamani wajue?
Vitu vile nilikuwa nimesema niko na vitu mob maybe nafikiria kufanya, like maybe capital challenge, hiyo nini capital yani, hiyo challenge ya fedha. Na niko najua vitu mob maybe kuweka mambo kama sasa hivi wanajua tu akija hapo anajua atakuja nimetengeneza nails, fanya pedicure,
Hiyo ndio unafanya sasa hivi.
sahi. Lakini najua vitu mob kama ni facial, hiyo makeup, massage. Okay, hiyo ni area yangu. Massage, hiyo makeup, facial, yeah, makeup na facial. Hiyo kitu moja.
Corona ilikuja, ilikuwa mgeni wetu, jua tulikuja tu, hatukuwa tunatarajia.
Aha.
So watu wakaingiwa na uoga wa corona, ikawa kutoka pia ile kukutana na watu ikawa pia kuna uoga fulani, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana katika biashara zao nafikiri zimeshuka sana. Lakini mimi nimekuja hapa nimeona Noel ni kati ya mmoja wale ambao bado wanajivunia katika hii hustle yake.
Na kweli corona imekuja imeletea challenge watu mob. Hata mimi ina affect mostly kwa sababu hapa nilikuwa mimi nimezoea ku handle many clients. So hiyo wakati wa corona hata saa zingine unapata okay, sikuwahi kosa, lakini utapata maybe niko na mtu mmoja, wawili. So ina depend tu. Yaani kuvumilia tu kwa biashara, una face kila challenge, unasema come what may, eh? Sita give up. Yeah.
Haukukata tamaa.
Sikuwahi kata tamaa. Kwa sababu hii ndio nilikuwa najua hiyo ndio main hustle yangu.
Kwa nini?
So nikikata tamaa nitafanya nini else? Mimi siwezi tafuta kazi, nikwambia kama umeamua hii ndio hustle yangu, usiwahi give up kwa kitu. So imagine uki give up na huna any other source of maybe to get income. Nilikuwa nasema maybe ilini affect mostly maybe hiyo first one week, maybe 2 weeks. Unajua iko wakati walikuja wakasema watu wa salon hakuna kufanya kazi, eh? Kupatikana unashikwa. So hapo ndio nilifeel sasa, umeona? Hapo ulikuwa ukifanya kazi hivyo, nilikuwa na kite kule nje, kuna client moja ndio ingia unlock, umeona? So hapo ndio nilipata hard time. Lakini after that walitufungulia, watu walikuwa wanakuja tu.
Hakuna yule alikuwa anakuja nyumbani kutembea.
Ah ah. Nilikuwa na make sure nilikuwa na communicate. So nakuja within.
Like leo sitafungua kwa sababu hivi na hivi, lakini unaweza kupitia nyumbani ukafungua.
Ah ah, no. Nilikuwa niko within salon. So niliwaambia maybe sahii tuwezi fungua open kwa sababu iko hivi na hivi, lakini unaweza kuja within Maybe mtu mmoja niingie nikutengeneze. Kwa natengeneza maybe moja moja moja, iwezi kuja nimeweka watu hapa wengi ah. One one hivyo.
Ukiwa umejua umezoea kushika pesa nzuri, sababu biashara imekuwa vizuri, then inakuja ile unapata labda unafanya unatengeneza mtu mmoja mara wawili, wakati mwingine hata unaweza pengine haijakuwa nzuri ukakosa kabisa.
Unajua unaizoea tu kwa sababu kina affect mi peke yangu, ime affect watu wengi. So umeona? So ingekuwa maybe ime affect peke yangu, maybe ingekuwa na pressure hapo. Lakini hii kitu najua ime affect like the whole country, maybe the whole world, eh? Kwa na nini tu, unaridhika tu na ile ndogo umepata. Kadhaa iko mwenzako hata ametoka the whole day hajapata kitu. So unaridhika tu na ile kidogo umepata.
Kufikia sasa hivi unaona biashara inaelekea wapi?
Biashara imeanza imerudi. Sasa hivi biashara imerudi, si vile ilikuwa, lakini pole pole inarudi. Na thank God.
Ile pesa ulikuwa unapata sasa hivi unaizidisha kama mara 10.
Maybe acha niseme tu wale client nilikuwa na handle before, yeah, wamerudi tu hivyo. Maybe nimepata some few new clients hivyo. Saa zingine unaweza zidi, saa zingine unajua. Saa zingine kama unasema maybe kama kila siku maybe leo nimepata 500, kesho maybe nimepata 1K, maybe kesho 2K, 1000 hivyo, umeona? Ah, sasa inadepend.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea. So.
Hivi kuna wanaume wamekuja wakatamani kujoin hii kazi?
Ah, wengi niko na boys. Ah, yeah, niko na boys wawili nafanya nao. Yeah.
Kitu gani unazingatia kama mtu amekuja kutafuta hii kazi?
Kwanza intention ni vile mtu yuko mimi, huwezi leta mtu ambaye ana interest ya kujua kazi.
Sogea tu karibu.
Umeona? Kwa sababu huyo utakaa naye aka mwaka nzima utapata bado hajui kitu. So naona kwanza attitude ya mtu kama ako ready to learn. Yeah. Iko wengine huwezi leta tu kila mtu. Kwa hiyo iko wengine wako na poor attitude, ah, hii ni ya wanawake, hii siwezi fanya. So huwezi enda kwa street uchukue boy, ah, njoo twende tufanye hii kazi. Lazima mtu ambaye ako na interest. Yeah.
So mimi nikitaka kuja kama wewe ndo mwalimu wangu, unaweza kunifundisha kwa muda gani na nishajua?
Ina depend na wewe mwenyewe, eh? Ina depend na interest yako wewe na how sharp you are, umeona? Hiyo mtu anaweza shika within 3 months ako sawa.
3 months hapo sawa.
Hiyo mtu anaweza kaa nayo mwaka bado hajui hata application. So
Na ule muda wenye ukipita ukiona kwamba huu haja imefikia kama labda tuseme imepita miezi 4, kwa sababu miezi 3 ni ashajua, lakini imefika 4 hajajua.
mi napatia, niko patient na mtu, nampatia like naweza taka na mtu maybe 6 months. So ikifika hiyo 6 months bado hujui hata application, hata normal cutex. Sasa then what are you doing? Mi sasa siwezi kaa hiyo. Hiyo umeona huyo ana interest hiyo. Kwa sababu mtu ambaye ako na aim ya kujua kitu, utapata hata within one day, 2 days anashajua hii ni inaitwa gel, hii nyingine inaitwa cutex, hii ni remover, eh? Anajua maybe within one week anajua kufile nails, eh? Maybe enda within one month anajua kutoa cuticle. So mtu kama huyo unaweza kaa naye. Umeona, unaona huyu mtu anaelewa kitu anafanya.
Wazazi kule nyumbani wakupigia simu wakuuliza unafanya kazi gani, unasemaje?
Home. Aha, home I think watu wanajua kazi nafanya, I think ni watu wawili tu. My brothers, yeah.
Ndio wanajua. Lakini
Kadhaa mzee anajua sijasomea hii kazi sana. Unajua yeye alinipeleka kusoma kitu kingine na mimi nikishamaliza nikaingia ingine pia, umeona? Yeah.
kwa nini hawajui?
Ah ah. Na sasa tunadili na unajua wazazi wengine wanajua tu lazima ufanye hiyo kazi umesomea ile main, eh. Unajua hii ni kuja kama sub course, eh, nataka kufanya ile main, eh. Hata changa sasa ni nini inafanya beauty ni nini? Unajua wale wazazi wa kule home wa.
So nikija hapa nimepatana na vijana, baadhi ya vijana ambao ni kama wao pia wanahusika kwa njia moja ama nyingine kutengeneza hizi kazi. Ni vijana wenye mwafundisha, hebu nataka unielezee kuhusiana na hawa vijana.
Ya vijana.
Na
Ya, nimeona maboys zangu ambaye nimewafundisha. Yeah.
mwafundisha.
Yeah.
Na sasa hii
So yeah, sasa wanajua wako sawa, hata naweza safiri niwawachie place. Watoto hakuna client ana complain, wanajua kazi yani.
kwa hivyo pia wao nao wako vizuri.
Sawa kabisa.
Hawa walichukua walikuwa wale wasumbufu ama hawa ilikuwaje?
Na walikuwa very sharp. Kadhaa hapa sina muda ambaye iko. Niko na wengine, so wengine wanabaki na wale at least wako sharp kujua kazi, so wako sawa.
So nimeona wanaume watupu, kwani madada vipi?
Madada, oh, nimeona at least mwanaume Teleana, umeona, mostly. Teleka kifanya kama tunafanya kazi, unajua wasichana maybe wako na mambo nyingi maybe, umeona? So sitaki mwanaume si rahisi akupea excuse, ye jana sijaingia kazi kwa sababu ABC, umeona? Si rahisi.
Kwa hivyo wanawake wanahisi kwamba wanakuvutana sana kwa hizi kazi.
Siwezi sema, yeah, mostly. So najua at least wa boys wako sharp sharp, umeona? Yeah, boys wako sharp sharp. Tapata maybe watu wamejaa hii nyumba. So tuko watatu, eh? Within some few maybe 2 to 3 hours.
Una mpango wa kuongeza wengine?
Yeah, niko na mpango, si nilikwambia hii kitu na kuwe kubwa. Yeah, ikuwe kubwa, iandike watu kadhaa, umeona? Tafutia watu kazi.
Mimi nikitaka kufika kwa Noel na kupata vipi?
Unaweza nipata kwa Facebook, utapata tu kama Obo Noel. Yeah, hiyo ukinisearch utanipata hivyo. Utanipata maybe pia kwa YouTube niko. Yeah, utaona, utasearch tu nini, utasearch tu mostly Paradise Beauty Parlor. Itakuja, utapata.
Hebu nataka uangalie kamera uelezee kwa uzuri ndio mtu sasa akitaka kukufikia ajue vile atakavyokufikia na itakuwaje.
Kama unataka kunifikia, utanifikia hapa Mikindani. Unaweza nipigia phone ya mkono 0, namba yangu ni 0796515260. Hiyo ukicall anytime utanipata, niko available. Still pia unaweza nitafuta kwa Facebook Obo Noel, utanipata. YouTube Paradise Beauty Parlor utapata.
Nataka pia bado washauri wale vijana ambao labda wana ile akili ya kusema kwamba sasa hii si mpaka tuandikwe kazi ndio tufanye kazi.
Yeah.
Nataka washauri
Okay, hiyo to wale watu wako huko nje wanafikiria maybe ukisoma maybe accounts, maybe ukisoma maybe mass telecommunication, mass comm, lazima ufanye hiyo kazi, eh? Si lazima ufanye hiyo kazi, si lazima uandikwe kazi. Kitu ya kwanza, unajua kama nataka country, nchi ambayo ina grow inakaa na wale ma job creators wengi, eh? So si lazima uende utafute kazi uandikwe ndio uone umesoma umeridhika, eh? Jaribu pia kwanza, hata hiyo kampuni ambayo unaenda kutafuta zile kazi, eh? Hao watu pia walianza kidogo ndio wakakuja wakapata hiyo kazi ambayo unaenda kutafuta. So usiangalie kazi nti hii kazi sijui iko vipi, hii kazi iko vipi. Bora hiyo kazi ambayo by end of day utaweka kitu kwa mfuko, fanya kazi, usiangalie kazi. So si lazima uende usichague kazi. Maisha ya sasa ya kuchagua kazi. Yeah, that's
wapige kazi. Kufikia sasa hii unaweza ukasema hii inafaa kwa hustle bora yako, ama
kabisa. Hii ni hustle bora kwangu kabisa. Yeah.
hata kama unafanya kazi ya wanawake lakini umeichukua kama yako.
Yeah, ni kama na nimeridhika kabisa. I think siwezi amka hapa ninaenda kutafuta kazi kwa makampuni huko.
Ya, tumepatana na mmoja ambaye pia yeye alikuja, alikuwa hajui kitu, lakini kupitia kwenye mikono ya Noel pia yeye ana kitu ambacho anajivunia. So acha tusikie kidogo mawili ya tatu kuhusiana pia yeye. Je, kwa nini alifanya akaamua kwamba hii ndio inafaa kwa hustle yake? Kwa nini akaamua kwenye kujitia kwenye hii industry, lakini yote 9 10 kufikia sasa hii anahisi kwamba hii ndio kitu ambacho anajivunia kuifanya ama anaifanya tu kwa sababu hamna namna. Hizo ni baadhi ya vitu atakuwa anaenda kutuambia, japo niambie inakuwaje bro?
Poa poa.
Mzima. Nikisema hustle unasema bora. Hustle.
Bora.
Nataka uangalie kamera mwanzo. Nikisema hustle unasema bora. Hustle.
Bora.
Unahisi kwamba hii ni hustle bora kweli hii kitu anachokifanya?
Ah, ni hustle bora. Yeah.
Kwa nini yani hustle bora kwako?
Juu ndio inaleta food kwa meza daily. Yeah.
Hivi ukija ukikosa unasikiaje? Uje alafu ukose food kwa meza kama wanavyosema.
Nasikia mbaya najua. Nikikosa kazi, na feel mbaya juu lazima nikule, lazima nilipe nyumba. Yaani ndio kila kitu yani.
Na kila kitu. Sasa una muda gani tokea uanze kufanya hii kazi?
Nimekaa sana. I think nilikuja huku 2018 mwezi wa 8 mpaka sasa hivi.
Ukija hivi ulikuwa una mtu unamjua ama ulikuja tu ukapatana ukasema acha niende kwa Noel mimi nikafanye kazi?
Azi, nilipatana na mtu, auntie yangu ndo alikuwa anakuja hapa, alikuwa client though, na akanirefer hapa hivi juu sikuwa hata na hustle yote. Ndo akanirefer hapa hivi ndo nikajifunza sasa.
Sasa mara ya kwanza ndio umeamua kwamba mimi nafaa kwenda pale kufanya pale ile kazi. Haukuwa unajua, lakini sasa kwa umeamua kwamba ndio kitu ambacho unaifanya, unataka uifanye.
Yes.
Ulijisikiaje kuja hivi kumwambia Noel mimi nataka kujifundisha lakini sijui kitu kabisa?
No, Niliamua tu kuhustle juu sikuwa na kitu yote nafanya. Nikasema tu acha nitafute kazi mimi nifanye. Lakini vile nilianza kufanya ndio nilianza kupenda.
Ulichukua muda gani ifanye?
Kuwa perfect ilichukua kama 6 months hivi.
6 months.
Yeah.
Na sasa iko vizuri. Kitu gani na gani unaweza kukifanya sasa hivi ambacho unajua hicho hata ukiwa umeamka usiku wa manane mtu akikuamsha unaweza ukafanya
Yeah. Kila kitu hapa hivi naweza fanya sasa hivi.
kila kitu? Nataka nitajie vitatu unajua ambavyo unajua hivyo unajua.
Naweza fanya facial, naweza kata kucha, naweza fanya massage.
Kwa hivyo hii ndio hustle yako bora.
Hii ndio hustle bora.
Nataka kuangalia kamera, ongea na wasee ambao wanakutizama, uambie kuhusiana na hustle yako unaifanya. Na je, unahisi kwamba watu wanafaa kujoin kitu ambacho unakifanya? Ubora wake ni nini? Nataka utangalie pale utuambie.
No, hii ni hustle poa. Ni kitu mtu anaweza fanya, unapata pesa yako poa. Inaweza kusustain poa. Si kazi mbaya. Yeah.
Mimi najua kwamba mimi nataka kazi, lakini sasa ile sitaki kufanya ile hustle kwa sababu mimi nimesoma. Unajua sasa mimi nimesoma bana na vyeti vyangu na my PhD yangu.
No, si lazima ukuwe na hizo makaratasi ndio ufanye kazi. Kazi ni wewe mwenyewe tu unaamua kufanya kazi na inakuletea pesa yako. Bora uko na kitu kwa mfuko. Hiyo ndio kitu ya maana.
Muhimu ni uwe na hela kwa mfuko.
Si kosi umesomea.
Relax mwili wako vizuri, alafu uendelee na hustle yako.
Unajua Noel ameniambia nyinyi ni watu ambao huwa mnamsumbua sana, mkija hivi huwa mnamsumbua sana. Hivi ni kweli nyinyi mnasumbua?
Mara nyingi lazima tumsumbue, unajua ni kijana, alafu tunafurahia kwa kazi yake kama kijana na hustle ambayo anaoifanya.
Ndio mnampigia simu usiku anasema.
Simu usiku.
Ulimjua vipi Noel?
Noela nilimjua kwa fununu ambazo nilisikia katika sehemu hii ya Mikindani. Mara nyingi hapo mwanzo alikuwa hana sehemu hapa, alikuwa yuwazunguka. So tulikuwa tunampata kule njiani, anakuja anatutengeneza vizuri. Na wakati alipata sehemu, mara ya kwanza alikuwa sehemu nyingine, na hapa nyuma tulikuwa tupanda stairs. Tukizipanda huko tumwambia, Noel hapa hivi sisi kwanza sisi na hivi venye tuko na mili yetu tutamwambia hapa tutaumia. Na hakika alitusikia, siona hapa tuko mahali pazuri, pako spacious na tunafurahia kwa service ambayo anaifanya.
Kitu gani ambacho unajivunia sana kwa Noel?
Kitu ambayo najivunia, najivunia yeye kwanza kabisa, kwa sababu si rahisi upate vijana wakiwa wanajitoa kwa hii kazi. Mara nyingi hii kazi inatambulika ya wanawake, lakini unapata pia kitu nyingine, Noel ni mtu anaheshima kabisa, hamwezi mkakosana. Hata ukija hapo ukimuelezea ya kwamba uko hali hii ya kuelewa, na atakufanyia ile service unataka na mtapata kuelewana. So mi najivunia kwanza kwa kazi ambayo wanaifanya wakiwa na mwenzake hapa Kevo. Alafu tena huwa hapo ukija hauboeki, unaona, unapata kuna story mnabonga ukiendelea na service yako, so you feel comfortable na una feel uko safe mahali kama hapa. Mimi hata nikitengenezwa kucha kwanza huwa nafurahi sana, manake I feel, kwa sababu unapata kuna zile product za herbal anatumia, so you feel safe wakati unatengenezwa. Mara nyingi ukienda sehemu zingine unatengenezwa kucha zako, ukitoka siku nyingine wapata kucha zinkatika ama maybe ziko na fungal infection, lakini unapata hapa hakuna, wapata uko sawa kabisa.
Kazi ya urembo mara nyingi wanashughulikiwa na wanawake. Tunajua hiyo. Ya, lakini sasa hii tumepata mwanaume ndio anafanya. Mara ya kwanza kujua kwamba anaitengeneza kucha alikuwa ni mwanaume ambaye ndio Noel. Wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, manake nilijua hapo masaji itakuwa vizuri. Alafu tena nilifurahi kwa sababu gani? Kwa kuwa alijitokeza na yeye si mtu mchoyo, unapata anapenda kuinua vijana wenzake. So mara nyingi hapo unapata si wanawake, unapata vijana wako. Alafu tena kijana ni mtu mwepesi. Mwanamke unajua ukipata mara utampata mara saa zingine ako na stress zake, mara hajafungua. Kwa hiyo kazi hiyo sisemi ya kwamba mwanamke ni vibaya, lakini unapata yeye kama kijana ni mwepesi. Unapata hata ukimwambia niko sehemu fulani nataka uje unitengeneze kucha, atakuja kutengeneze.
Mwanamke ni kati ya watu ambao wana mchango mkubwa kwenye mafanikio ya mwanaume. Kweli uongo?
Ni kweli.
Lakini ikija upande mwingine wanawake ndio watu wa kwanza wanafilisisha sana biashara. Kweli uongo?
Wanawake wafilisishi biashara. Kwanza ndo wanafurahia, wanasupport biashara.
Hii kauli
Angalia kipaumbele ama umati mkubwa ambao unakuja hapa ni wanawake. So unapata hiyo service tunafanya. Hata pia kuna wanaume wanakuja wanafanyiwa massage. Yeah.
inasemekana nyinyi hamlipi sana.
Sisi hatulipi. Labda wengine. Mimi kwangu mimi nalipa. Na make sure service yangu vile nimetengenezwa vizuri nalipa.
Hivi ushaikuja wakati
Kama customer wake wa kila siku, ukikuja kuna service huwa anakuambia ashakutengeneza, alafu anakuambia nenda ukae siku 2-3, anakuja na kutengeneza tena vizuri. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo mtakosana, na saa zingine pia unapata ile service amekufanyia ni extra. Ama maybe kama unatoka uwe kile kiatu chako umekivaa, kiatu kimeweza kukwaruza maybe ile cutex ama ile urembo ambao umefanywa pale, utapata yeye vizuri, atakwambia nenda ukae siku ya kwanza ya pili uje takutengeneza vizuri tena, na utakuja utafanyiwa service yako vile vile kutoka mwanzo, atakutoa akuoshe vizuri, alafu tena akupake kucha vizuri, na tena utatoka ukiwa umetosheleka.
maneno matatu ukimuelezea Noel ni nani, kutokana na ule muda ambao umemfahamu, mtu akiuliza Noel ni nani, unaweza kumwambiaje?
Noel ni mwanabiashara mzuri. Ya kwanza ni mtu ambao ako hard work, yani ana bidii na kazi yake. Ya pili ni rafiki wa watu wengi. Ukikuja hapa wafanyiwa vile wataka service yako ya kucha, ya urembo, hata kwa eyebrows ya kufanyia, hata earpiece, yani ya kutoboa, ya vile service wataka, yani ya urembo zote wafanya. Wakiwa na Kevo hapa na mwenzake pale, wanafanya wote na unatoka kama uko sawa.
Na wale vijana wenye wanaogopa labda wanahisi kwamba hii kazi ni ya wanawake sana kuwafanya, wewe unaweza waambiaje?
Mimi nitawaambia ya kwamba hakuna kazi imeandikwa gender ama imeandikwa hii ni ya mwanamke, hii ya mwanaume. Kazi ni vile utaianza na ile bidii utaitia kwa ile kazi yako, hakika utafanikiwa.
Ya, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na mimi sina budi kulikusanya jamvi langu la Hustle Bora kama kawaida. Nataka nijitoe kwa uzuri kwa njia moja ama nyingine, lakini najua naamini kwamba kama umekuwa makini kutokea tunapoanza mpaka sasa hii, najua kuna kitu ambacho kimekufunza. Najua umesikia mengi mengi tumeongelea, lakini yote 9 10, nataka nikwambie kwamba kama umekuwa ukitizama vizuri Hustle Bora, najua kwamba katika yote ambayo tumeongelea ni kitu ambacho kimeweza kukujenga kwa njia moja ama nyingine, lakini muda kidogo naona unanisukuma kidogo, sasa itakuwa vizuri pia nijitoe, lakini kabla nijitoe nataka nikukumbushe wewe kwamba make sure kwamba unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, unaendelea kuongea na sisi, lakini pia ukitaka kuangalia YouTube pia unaweza kutufuatilia katika upande wa YouTube @BOSS TV. Hapo make sure kwamba una subscribe na una turn on notification. So mimi nikijitoa nataka uendelee kutizama Boss TV. Vipindi ni vingi, mambo ni mengi ambayo yanadoa yanakuhusu wewe mpenzi mtazamaji wa Boss TV. So tuonane siku nyingine tena majaliwa yake Maulana. Nikuache ukiendelea kupiga hustle yako ili mwisho wa siku hustle inaweza kuwa bora zaidi.